Strawberry ni zao maarufu sana duniani kote. Kwa nchi zilizoendelea hulimwa kwa kiasi kikubwa na kitaalam zaidi, lakini kwa nchi zinazoendelea nao wamekuwa wakitumia rasilimali zilizopo kuhakikisha kwamba hawabaki nyuma katika kilimo cha strawberry. Leo Somi TV Online imetembelea katika wilaya ya Songea, Peramiho, kwenye mashamba ya strawberry kumulika kilimo hicho, na hapa tunakutana na mkulima wa zao hilo. Huyu ni Mzee Silengi. Kwanza anaelezea historia ya zao hilo katika bonde la mto Luwawasi.
Nikirudi nyuma sana, kwa sababu sisi tuko wadogo wadogo, kulikuwa na missionary hapa alikuwa zamani kwenye mnamo mwaka wa 66, babangu alikuwa anafanya kazi missionary pale. Niliwahi kuziona strawberry kama hizi, lakini kipindi fulani zikawa zimefanya nini, zikapotea. Unaona? Sasa akatokea mzungu mmoja tena akaja akawa na historia ya strawberry. Kwa hiyo alijaribu tena kuleta strawberry tena kwa mara ya pili, na ndio mpaka leo ipo mpaka leo.
Lakini pia anatueleza ni muda gani matunda haya huchukua kutoka kupanda mpaka kuvuna na ni maeneo gani yanafaa kwa kilimo cha strawberry.
Haya matunda tunapanda kuanzia mwezi wa 4, tunavuna kuanzia mwezi wa 7 tarehe 15. Kwa hiyo ni kipindi sio kikubwa sana cha kuvuna. Na ukianza kuvuna tarehe 15 mwezi wa 7, unaweza kuvuna mpaka mwezi wa 11. Tarehe 15 huwa inaanza kuvuna. Strawberry inataka sehemu ambayo unaweza kumwagilia. Haitaki sehemu ambayo maji yanatawala. Inahitaji sehemu ambayo unaweza kumwagilia, kuyamudu maji, kwamba leo nataka niingize maji ploti, basi unaingiza kwa kunyweshea, kwa kupitisha mfereji. Sio kwa irrigation za juu, ila kwa mfereji wa chini. Wa chini kama hivi maji yanapita humu kwenye mfereji. Kwa hili tuta linanywea tu kwa kutumia ubichi wa maji yanayopita kwenye mfereji.
Pamoja na jitihada zinazofanywa katika kilimo cha zao hilo, changamoto inayowakabili wakulima hao wa zao la strawberry ni ukosefu wa soko la uhakika.
Hamna soko kamili. Huwa mara nyingi tukitoka na matunda hapo tunaenda kuuza mjini. Tunapita tunazunguka tunatangaza matunda strawberry, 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 tunahangaika basi kuuza hapo hapo, yatakapoishia ndio hapo. Lakini ukikaa muda mrefu yanageuka kuwa maji. Kwa kipindi fulani hao ndugu zetu missionary walikuwa wanasaidia kununua matunda haya. Lakini ikafika kipindi fulani alipokufa yule buda, wanamuita buda nani yule mmoja alikuwa mzungu mmoja hapo, buda Mwasibu. Sasa aliondoka Peramiho, matunda haya yakawa hayana soko zuri. Kwa hiyo tunahangaika hangaika tu sasa hivi. Hata sasa hivi uuzaji wake sasa hivi kidogo, kwa sababu hayana soko maalum, wakulima wanakufa moyo. Kipindi kile wakati barabara za kwenda Mbinga, Wele Dams, kulikuwa na Wachina wengi sana wanatoka huko. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kutusaidia kununua matunda kwa wingi zaidi. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunabidia kuuza matunda kwa wingi zaidi, na tulikuwa tunalima sana. Lakini matokeo yake sasa hivi matunda haya wazungu sasa hivi sio wengi wanaonunua matunda haya. Kwa hiyo biashara kuuza ni ngumu, ngumu sana.
Bakuli moja ndogo ya strawberry huuzwa kati ya shilingi 2000 hadi 2500, hali ambayo inaonyesha ukilima shamba kubwa faida ni kubwa zaidi. Hapa nikataka kujua kitu gani kinafanya wakulima wa eneo hili kuwa na mashamba madogo.
Kwa kweli changamoto kubwa sana mitaji. Mitaji ya wakulima strawberry inabidi uwe na mtaji mkubwa, kwa sababu kutunza strawberry eka moja kwa kweli ni mtu mmoja ni kazi sana. Halafu isitoshe kama ukilima eka moja, uuzaji wake sasa kama huna soko kamili, hizo strawberry zote zitaoza shambani. Kwa sababu strawberry ikishaiva tu inataka uichume iende kwa mlaji.
Mzee Silengi anatoa hamasa kwa watu juu ya zao la strawberry, huku akitoa wito kwa serikali kuwasaidia wakulima hao kuwa na soko la uhakika la zao hilo.
Kwa kweli mimi ningeshukuru sana kama kuna watu ama kuna serikali ambayo ingeweza kuwasaidia wakulima, yani kuwapa mitaji ama kuwawekea bima ya mazao haya kama watalima mengi, yakishafikia mahali pa kuuza basi wawe wanakuja kuchukua ama liwe soko la uhakika. Kwa kweli nasema kwamba hata watu wenyewe wangekuwa na faida kubwa, halafu isitoshe mabadiliko makubwa sana ya watu yangeonekana. Maana strawberry ni zao moja nzuri sana. Watu wengi wananiambia strawberry iko Peramiho tu, lakini sehemu nyingine strawberry hamna. Lakini kwa kweli strawberry inaweza kukua mahali popote pale, ila kwa sababu Zao hili halina uhakika wa soko.
Ni matumaini yangu umejifunza vya kutosha juu ya strawberry na umepata kuona tunda hilo ni linafananaje. Na kama ulikuwa hujawahi kuona, basi ni fursa ya kujua zaidi kuhusiana na zao la strawberry. Asante kwa kutazama Somi TV Online. Usisahau kulike na kusubscribe katika channel hii ya Somi TV Online. Mimi ni Reina Frida.